Nianze kamati ya fedha ndio iliyokuagiza, unaniletea mimi unaniambia kamati ya fedha ilikuagiza bila kuniainishia kamati ya fedha ilikuagiza nini. Mimi nitakaje maoni yangu? Hata hayo nimesema tumewapongeza kwa maneno. Inawezekana tumewapongeza lakini hatujui, hakuna document inatuonyesha kwamba mlisema hiki na hiki na hiki, lakini baadaye tija yake imekuja hii na hiki. Kwa mwenyekiti, tunasema kwa kujenga. Hatuwezi kuletewa makabrasha ambayo mtu analeta tu anataka mwenyewe na sisi turidhie. Tutakuwa hatutambui wajibu wetu, lakini hatutambui kanuni na taratibu za vikao. Mimi naunga mkono hoja, naongezea wakati wa pili tusiletewe makabrasha kama mwenyekiti, tutakataa. Na taratibu zipo, tukakataa hoja kwamba baraza litavunjwa.
Kila sababu ya kuisimamia vizuri. Na sisi watu wa pwani huko wanasema kumkoma giladi, kumkoma nyani giladi. Kumuua nyani usimwangalie usoni. Mkifanya kazi kwa kuangaliana usoni mtasababisha vitu vingi ambavyo vidogo vidogo lakini vina umuhimu. Kwa sababu hapa tunazungumza pia haki za watu. Na sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuonea watu. Maana ni hoja zetu sasa, tunaenda nazo sasa. Atakuja mkaguzi wa nje, atakagua hoja hizi hizi. Mwisho wa siku mtakwenda kuitia halmashauri kupata miadi chafu kwa sababu ya hoja hizi hizi, kwa sababu unazitengeneza mwenyewe. Na hata wajumbe wanaposema wakati mwingine unaona ni sawa, wako sahihi. Yaani hatuwezi kuwazuia wasiseme wakati unaona kabisa hapa pana shughuli. Nadhani kwa mkaguzi wa ndani na timu yake, na wewe mkurugenzi na timu yako, mna kila sababu ya kukaa na kufanya mapitio ya uhakika. Mnapoleta hizi hoja za ukaguzi, lazima uhakikishe kwamba hoja zimeshiba. Msifanye kazi kwa kutegana, fanyeni kazi mchana kweupe. Sababu mkifanya kazi kwa kutegana, ili baraza lote madiwani sasa kuchachamaa, mwisho wa siku tutakwenda kuiumiza Bagamoyo, tutakwenda kutomaliza vikao kwa wakati, kwa sababu nyinyi inaonekana hapa mnafanya kazi kwa kutegana. Sasa hili tunataka liishe, mfanye kazi kwa kuelewana, ili kinachokuja kwenye baraza kije kitu ambacho kimeshawiva.
Sasa serikali kupitia DAWASA ilipata mkopo kupitia Benki ya Dunia, na huu mkopo ulikuwa unalenga sasa kulaza ile bomba za kwenda kwa wananchi, kwa sababu tulikuwa tuna maji ambayo yamekaa kwenye tenki hayatumiki, na sasa hatua iliyokuwa inafuata ni kuwapeleka yale maji kwa wananchi, ambapo DAWASA kupitia fedha zake za ndani ilianza mwaka jana kabla haijapata ile no objection ya World Bank, but ili mkandarasi aanze kufanya kazi. Ilianza kuyasambaza kwanza maji yaliyoko kwenye tenki na kuyapeleka kwa wananchi kupitia mtandao uliokuwepo na kuhudumia wananchi waliokuwepo. Mradi huu ulifanyika na baadhi ya extension tuliweza kusogeza huduma kwa baadhi ya maeneo ambayo pia yalikuwa hayajafikiwa kama Ukuni na sehemu ya Kimara Ng'ombe. Huu mradi ulikuwa unatekelezwa na fedha za ndani za DAWASA. Lengo lilikuwa kutumia maji yaliyoko kwa muda ule, na hii ilisaidia wananchi kupata sasa maji kwa muda wa masaa 24 ambao tulikuwa, ambao walikuwa wanapata mgao kwa siku mara mbili kwa wiki, sasa wanaweza kupata maji kwa masaa 24.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti ya mwaka huu niliangalia vizuri eneo la Fukayosi. Kuna baadhi ya eneo yanaitwa Umasaini, DAWASA Chalinze hawajafika kabisa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeingiza kwenye bajeti milioni 450. Na hadi jana nilikuwa Morogoro, design imeshapita. Kwa tutapeleka yale maeneo yote ya Umasaini kwa kupeleka na vitongoji vingine vya pembeni, lakini bado tunaiangalia Karimenu. Sasa pale katikati DAWASA Chalinze wameshafika. Kwa bado tunaendelea kuongea na wenzetu DAWASA Chalinze ili tuweze kufikisha maji maeneo yote ambayo ya pembezoni ambapo DAWASA hawajafika. RUWASA ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, imeanzishwa kwa sheria namba 5 mwaka 2019. Wale waliokuwa watumishi wa halmashauri idara ya maji ndio imeanzishwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Kwa hiyo mwenzetu anapoishia mtu wa mamlaka katika kila mkoa anaelekea RUWASA. Kwa hiyo tupo tunaendelea kuona tunakuwa huduma Mtwara. Asante.
Mwenyekiti, kwa niaba ya kamanda wa TAKUKURU wilaya, napenda nitolee ufafanuzi swala hilo kwamba ni kweli tulikuwa tuna uchunguzi kuhusiana na zahanati, fedha za zahanati ya Buma, na katika uchunguzi ule tuliweza kushikilia shilingi milioni 1,300,000 kati ya fedha ambazo zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu, ambapo uchunguzi ule ulipelekea kesi mahakamani, ambapo fedha zile zilikuwa ni sehemu ya kielelezo ya kesi ile, na kwa sasa kesi imeisha na fedha zile ziko.
Kwa maelekezo ya kwenda kutekeleza lile lilokusudiwa kutekelezwa.
Kwa kuondolewa wakurugenzi, kuondolewa DT na watu wengine. Vielelezo vingi vilichukuliwa na vikazuiwa na TAKUKURU. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye hoja za mkaguzi CAG, hiyo hoja haijafungwa kwa sababu vile vielelezo vinavyotakiwa na CAG ili kufunga hoja, wenzetu wa TAKUKURU bado wameendelea kuvizuia. Na tumeshaanza kuongea nao zaidi ya mara tatu mara nne kwa kuwaomba vile hata basi watugee tutoe kopi ili ile hoja ifungwe, maana halmashauri endelea kubaki na doa kwa sababu ya hizi taasisi mbili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna jambo hatuingilii majukumu yao. Kuna wakati kuna mradi huko yani unaendelea, TAKUKURU wanafika pale kwa ajili ya kuangalia ule mradi, nafikiri ni sehemu ya kazi yao. Wanapofika pale pia wanaondoa tena baadhi ya vielelezo, labda kumbukumbu fulani, kwa maana ya kuzishuku. Tunapokuja kukaguliwa tena na mtu mwingine nyuma yake, labda anakuja kwa kupitia mradi ule ule, unajikuta tunakosa dokumenti muhimu.
Chukua vielelezo vile, tunampa nakala ya hati ya kuchukulia vielelezo ambayo tunamwambia kwamba kama itatokea vinahitajika, kwa sababu tunaelewa kwamba tunaweza tukachukua vielelezo, kuna ukaguzi unaendelea, kuna vitu vingine vinaendelea. Kwa pale ambapo vitahitajika vielelezo vile, uje useme kwamba vielelezo hivi na hivi na hivi vinahitajika kwa sababu fulani fulani. Kama kwa wakati huo vinakuwa ndani ya uwezo wa kukurudishia, mara nyingi huwa tunawarudishia au tunatoa nakala, vinaenda kufanyiwa kazi, vinarudi. Lakini kama inakuwa imeshafika, vimeshasogea, vinaenda, kwa sababu uchunguzi wa TAKUKURU unahusisha pia na nisemeje, ni kwamba inaenda kwa hatua, step, inatoka hapa inaenda ngazi ya mkoa, wilaya, makao, DPP, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni swala ambalo linahusisha pia na watu wengine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie leo hii barabara ya Chereko mkandarasi yupo anaendelea na kazi, ambaye ndio mwenye barabara hii ya Lumba iliyopita CRDB. Amegonga, anaendelea na matengenezo mengine sehemu za Njema Sekondari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata ya Dunda kuna mfereji ambao umeanzia Gongoni na kuja Makalani. Mfereji ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, umekata barabara ya Lamia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua mfereji ule umeshughulikiwa na wenzetu wa TANROADS, lakini tangu ushughulikiwe muda ni mrefu sasa, lakini barabara ile sasa imekuwa haipitiki kwa kifaa cha moto, kwa maana pikipiki au gari. Lakini pia kwa watembea kwa mguu inabidi, kwa watu wazima ni shida kwa kweli, mpaka waingie kwenye mfereji kule ndio wavuke upande wa pili.
Mheshimiwa, lishafika ofisini kwetu na bahati mbaya ile barabara imekuwa ikijengwa na watu wa TANROADS. Tumejaribu kufanya mawasiliano nao, wakatuambia kwamba wamemwelekeza mkandarasi atengeneze mifuniko kwa ajili ya kufunika hiyo sehemu ili watu waweze kupita. Na napenda kumhakikishia mheshimiwa vile vile kwamba tutaendelea kuwafuatilia kwa kasi, kwa sababu sisi hatujawaajiri wale wakandarasi, ila tunafanya mawasiliano na meneja wa TANROADS.
Mwenyekiti, nashukuru sana wajumbe wote kwa michango yao ambavyo wameweza kujadili taarifa mbalimbali na kutoa maoni mbalimbali hususan na taasisi wezeshi ambazo zipo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani zangu za dhati kwa baraza hili tukufu, wakiwepo pia na wenyeviti wote wa vitongoji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, ambapo kwa ushirikiano wetu kwa pamoja tumeweza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kujenga vyumba vya madarasa na kuhakikisha watoto wote waliofaulu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuweza kupata nafasi ya kujiunga na elimu ya sekondari. Ni kweli kwamba hatukuwa na pesa, lakini tulikuwa na moyo wa ujenzi. Wananchi wamejitokeza na kuchangia maeneo mbalimbali na majengo yale yakawa yamefika hatua nzuri. Aidha, kwa busara zako na hekima zako za uongozi tuliweza kutumia mapato ya ndani kwa kubadilisha matumizi na hatimaye kuweza kupaua na kukamilisha majengo yale na kuweka madawati 50 kwa kila chumba cha darasa ambacho tumekijenga. Hongereni sana. Ni matumaini yangu ushirikiano huu utaendelea katika kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo tumepewa na serikali kwa kuhudumia jamii ya Bagamoyo.
Kwa lazima hapo ndani watu wa ulinzi wawepo. Kwa tumeona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, mwenyekiti anagonga meza, anatoa kauli ya kiti, shughuli inafanyika. Sasa tungeomba kama wapate taarifa, tuwape taarifa. Sisi tunapenda kushirikiana nao sana. Endelea na staili hii. Tuliyafanya haya kuona. Mimi nisema haya na kamati ya fedha kwa makusudi.
Kuona kutesti kwamba zitarudi, lakini tumetesti, watoto wa mjini wanasema imo, zimerudi fedha. Kwa hiyo watu wanabaki na fedha. Utamaduni huo ondoeni, sio utamaduni mzuri, si hatutaki kuharibu maisha ya watu. Kila mmoja yuko kwenye nafasi yake, hatakiwi kuharibiwa na mwingine yoyote. Sasa kila mtu atimize wajibu wake. Ukiona fedha ya umma umeikusanya, ipeleke. Sasa fedha inatakiwa ndani ya masaa 24. Wewe unakaa nayo miezi mitatu. Tena mpaka uandikiwe barua, tena mpaka upewe siku. Ndio mtu anasema leo nimekuja kulipa. Hiyo staili hatutalizika nayo. Kwa hiyo iwe ya mwanzo ya mwisho. Hatua ambayo tumeifanya hii, tumeifanya ni katika hali ya kupeana kama muda, lakini hatua nyingine hatutaenda na staili hii. Utahesabika mwizi kama mwizi mwingine, kwamba huyu amechukua fedha ya umma, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Hakuna kurejesha tena. Hapo polisi itafanya kazi yake, TAKUKURU itafanya kazi yake, na mashtaka ya kinidhamu yataanzishwa kwamba huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni ule upendo, lakini huko mbele ya safari tutafanya. Lakini pia mkurugenzi, na wewe simamia kile kikosi kazi ambacho umekianzisha. Kikosi kazi kile sijui kina kazi ipi. Kama vile tunavyosema CTMT kule, na hichi pia kama hakina mpango kivunjwe. Bado mambo yanaendelea hayo hayo kwenye mapato. Ukienda kwenye mamichanga watu wanachimba muda wanaotaka. Mimi binafsi shakamata gari akaleta mpaka polisi, kapigwa faini. Siku ya pili yake tumekamata gari karibu 600,000 imepigwa faini. Siku juzi naye kama saa 5 usiku, natoka mjini na Mheshimiwa Piala tumekamata gari tena, mtu mpaka analia anapiga magoti. Mwisho wa siku anatangaza kutupa 100,000. Nikamwambia ni heri usamehewe kuliko kuchukua rushwa. Tunataka Bagamoyo yetu ibadilike. Sasa hichi kikosi kazi kimemkamata lini, nani, wapi? Ndio swali ambalo tunajiuliza wote. Hawa wanaitwa kikosi kazi, wanatumia gari ya halmashauri, wanasema wanazunguka. Lini wamekuletea mtu aliyemkamata? Kama sisi ndani ya mwezi mmoja tumeyafanya haya. Ndani ya mwezi huyu mtu kikosi kazi yupo tu anasoma sio mwenyekiti wa kikosi kazi, vunja. Watu ambao si wapi mavyema, watu hawana kazi nayo. Wapewe watu. Vinginevyo tukimkamata mhalifu anayedhulumu mapato ya halmashauri tutamjumuisha na yeye. Si kikosi kazi. Sasa kikosi kazi gani? Ndio maana hata niwauliza mgambo stendi, pale niwaita nikawaambia, nyinyi lini mmewahi kumkamata mhalifu? Yaani unasema una mgambo unamlipa, alafu hata siku moja hujawahi kukamata mhalifu. Siku ambayo mimi nimekaa nao na Mheshimiwa Absa, asubuhi ndo alipiga simu, mwenyekiti huyu tumemkamata wa gari. Yaani mpaka mwenyekiti aseme. Niliwaambia mtaondoka wote. Yaani mtaondoka wote. Haiwezekani uko pale unavaa masare yako tu afu unakula hela za umma. Stendi pale, ambao mtaondoka wote. Kwa hiyo lazima watu wasimamiwe. Bila kuwasimamia watu hatuendi. Na tukiogopa lawama hatuendi. Sisi kama diwani na kamati ya fedha imeamua kutoogopa lawama. Tulipoanzisha jambo la kuchukua vile vibanda pale, mimi napigwa simu sana watu, lakini msimamo ubaki mmoja na sitarudi nyuma katika hili. Hakuna mtu anatakiwa kuwa mwinyi kwenye mali ya umma, hayupo. Lazima tujiriski kuhakikisha watu wanatambua serikali ipo. Na ipo afisa biashara na afisa na mwanasheria. Nendeni tena sokoni pale. Sokoni pale, soko jipya. Tunataka wale waliopewa vibanda ndani vizimba vile, kwa sababu watu pale hawalipi ushuru. Lakini watu pia wanaendelea kujinufaisha. Yaani mtu unamkuta na kizimba alafu yeye kakipangisha kile kizimba. Tuwatambue walioko pale. Yaani kama umepangishwa kile kizimba, kwa sababu sio kodi ile ambayo rais alizuia. Si ndio jamani? Wale uzuia leseni ya biashara. Ile ubao anaofanyia biashara ni mali ya halmashauri. Leo soko pale linavuja, inatakiwa halmashauri itoe fedha ikaezeke soko lile. Choo kikijaa pale halmashauri inatakiwa itoe. Halmashauri inapata nini sokoni? Wabaki na vitambulisho vyao vya ujasiriamali, lakini vizimba ndani mule vya halmashauri. Watambuliwe watu walioko mule. Yule aliyoko mule ndo anatakiwa aingie mkataba na halmashauri wa aina yoyote ile. Sasa kama mtu kampangisha itakula kwake, akajenge nyumbani kwake, aweke kibanda, akusanye kodi. Sio mali ya halmashauri, kwa sababu kuna hela zinapotea tu. Kile kinini kitambulisho ni haki yake, auze pale juu, lakini pale anapouzia ule ubao wa nani mwenyewe? Sasa wewe unachukulia mfanyabiashara mdogo mdogo huyo. Sawa, lakini kuna mtu anakula fedha ya huyo mfanyabiashara mdogo mdogo na anazitoa. Kwa hiyo kama ni bure basi awe bure yule ambaye amepewa pale, kwamba hutakiwi kutoa kodi kokote, wewe nayo bure. Kitu maana ndugu zangu, lazima tuchukue hatua.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.